Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Siku zote matumaini yangu unaendelea vema na hujambo kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulisha matukio tofauti tofauti. Mbele yako tuna, kwa baadhi yenu ambao mnafuatilia tamthilia, ni dada yenu, wengine mama yenu. Na kwa kuwa saizi dada zetu wengi pia huwa wanaogopa kuzeka kabla watoto, wanaweza kaa bibi yenu. Anyway, anaitwa Mbigili. Huyu ni mother house ama mama mwenye nyumba wa nyumba ambayo anapanga ndugu yetu Kine. Kama unafuatilia tamthilia ya Simba Mweusi utakuwa unafahamu. Kwenye naweza kusema hii episode ya mwisho ambayo tumeishia pale 20 bwana ashatoa notice bwana, nataka mtu aondoke, ashachoka. Sasa tuanzie hapo. Kwanza, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Okay, na tumai hujambo kabisa.
Mzima wa afya alhamdulillah.
Okay. Hivi nikisema hongera, unaweza kaamini kwamba namaanisha?
Naamini.
Naam. Asante, ina maana unajiamini. Hongera kwa kazi nzuri sana ambayo unaifanya.
Asante sana.
Binafsi nimefurahishwa na uhusika wako. Namna ambavyo unatumia hekima kwenye kusolve mambo yako. Tukizungumzia Simba Mweusi bwana, angekuwa wengine angekimbia nyumba kabisa, lakini umeenda kuomba ushauri. Jirani anakushauri vizuri, tunamwona na hekima, kumbe naye anahisi umefuata misosi na mambo kadha wa kadha. Kabla Simba Mweusi ambayo ni filamu ambayo naweza nikasema ina mafanikio na umefanya maeneo mengi sana, mimi ningependa tufahamu wewe ni nani kwa shabiki yako ambaye anakuona kwa mara ya kwanza leo, historia yako kwa ufupi sana.
Kwa majina naitwa Nuru Silima na kwa jina la kazi natumia Mbigili. Pia unaweza kunipa jina lolote kutokana na filamu. Uhusika nitakaopewa. Kwa hiyo jina lolote mimi nalibeba.
Okay. Sawa. Naomba nitumie Mbigili. Kazaliwa wapi, asili yake na ni lini alianza na sanaa?
Nimezaliwa Dar es Salaam, mimi ni Mtanzania, ni mtoto wa mjini, nimezaliwa hospitali ya Temeke. Nimezaliwa Temeke.
Okay.
Nimekulia Ndalala, nimesoma shule ya msingi Mtoni, nimesoma sekondari Zanaki.
Okay. Shule kongwe ile. Hongera bwana.
Asante.
Okay. Sawa. Umesoma shule ya msingi Mtoni, secondary Zanaki, Dar es Salaam. Mtoto wa mjini kabisa wewe. Vipi familia labda? Hili swali si lazima ujibu, lakini kama unapenda tutafahamu, unaweza kutujulisha una familia labda au bado ndo?
Familia ipo, kwa sababu familia sio mpaka useme labda mume, watoto. Jamii yote ambayo inakuzunguka hiyo ni familia yako. Kwa hiyo familia yangu na mpaka fansi wangu ni familia yangu pia. Kwa hiyo nina familia.
Very technical. Umeliona hili jibu ndugu mpenzi mtazamaji? Anyway, hatujibu vizuri sana. Sawa. Unaionaje familia yako kwenye kile unachokifanya?
Inanipa support kubwa sana na naheshimu kwa hilo. Kwa sababu ni watu ambao wao walinipa moyo kwa kiasi kikubwa, kwa sababu nilianzia kwenye ngoma za asili.
Okay.
Mtu wa kwanza kabisa kunipa moyo alikuwa ni marehemu mama yangu mzazi, ingawa yeye hakufanikiwa kuona hata filamu yangu moja. Kwa sababu filamu yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa T Junction, ambayo ndio filamu yangu ya kwanza kabisa. Na wakati ile movie kabla haijatoka, inatoka tu mwezi mmoja nyuma, mama yangu ndo anapatwa na umauti.
Mungu amrehemu.
Amin, inshallah. Kwa hiyo ni kitu ambacho yeye ndo alikuwa akiniona nyumbani nafanya baadhi ya vitu, watu wanamwambia kwa sababu nilianzia katika ngoma za asili. Nilikuwa sipo katika screen, nilikuwa katika stage. Kwa hiyo mwisho wa siku watu wakanishauri, unaweza ukacheza screen. Unaona? Nikasema nitaweza. Watu wakanipa moyo, wakanitia moyo. Mwisho wa siku kweli nikaenda. Nikafanya audition, ndo nikafanikiwa kufanya hiyo movie ya T Junction, na watu wengine wakazidi kunishika mikono mpaka nikafika hapa nilipo.
Hongera sana.
Mpaka nimefika Chumvi Nyingi Gang, naendelea kushikwa mkono pia. Ndio.
Moja kati ya kwanza niseme hongera, lakini pia pole kwa kupoteza mama katika kipindi ambacho Nadhani angekuwepo angejivunia wewe kwa sababu alikuwa anakuunga mkono. Ni mara chache sana tukishuhudia wazazi wakiunga mkono kazi za watoto wao. Wewe umesoma mpaka secondary, ingekuwa mwingine angesema akutafutie kazi sehemu nyingine, akutafutie shughuli nyingine, lakini yeye aliamini katika unachokifanya. So niseme pole, lakini Mwenyezi Mungu ampumzishe na ampunguzie adhabu ya kaburi mama huko aliko.
Amin inshallah.
Binafsi naamini anajivunia wewe na endelea kufanya vizuri zaidi ili usimwangushe, kwa sababu tunaamini jicho lake bado linakutazama.
Na imani yuko pamoja nami inshallah.
Okay. Hakuna jambo lililonyooka na hakuna safari ya maisha ambayo imenyoka moja kwa moja. Naamini mpaka kufika kwa Chumvi Nyingi Gang kuna changamoto kadhaa ambazo umezipitia. Kama dada, ni changamoto zipi ambazo huwezi kuzisahau umekumbana nao kwenye kazi hii ya sanaa, lakini umeziepuka vipi ili kumsaidia binti ambaye anaweza kuwa anazipitia?
Changamoto ni nyingi, hususan labda unajua wanawake katika kazi wanakuwa na changamoto nyingi sana. Wakati mwingine mtu anaweza akatamani hata kukutumia ili akufikishe sehemu fulani. Lakini ukituangalia kama sisi binafsi kikubwa watu wanene walikuwa wapewa nafasi sana. Akiangalia mtu mfupi anaangalia huyu inawezekana hawezi chochote. Mwingine anamsaidia mtu kutokana na muonekano wake. Kwa hiyo sisi watu wenye miili tunakuwa na changamoto kubwa sana. Wakati mwingine unaweza kwenda sehemu ukaambia bwana hapo simama, geuka. Au unaangalia je, kweli pistol zipo? Nani vijungu vipo? Sasa mimi wakati mwingine najiuliza vijungu na pistol ndo zinafikisha ujumbe au vipi? Lakini kwa mtu ambaye anajua hii kazi kama kazi nyingine na kila mtu anatakiwa apewe fursa, basi anakuchukua, anakuamini, anakupa jukumu, maisha mengine yanaendelea. Ndio.
Kama director anakuzungusha akukague.
Mwingine anaweza kukagua, ndio anakuangalia hivyo yani.
Ana imani hata kukuonea huruma dadangu.
Watu wana huruma sasa, mzaliwa naye kuna huruma.
Ukipewa nafasi ya sekunde kadhaa ya kuwaambia lolote watu wa namna hiyo, unawaambia nini?
Wamuogope Mungu kabla hujafa hujaumbika. Yaani mwanadamu mpaka kumalizika kwake kuumbwa mpaka aingie kaburini, lolote inaweza kukutokea.
Neno zito kidogo. Hivi unadhani ni nini hasa kinapelekea kuwepo kwa changamoto hizi, hasa ambayo umeizungumzia kwamba mtu mpaka umbo ndo pewe nafasi, wakati mwingine kulala na producer au director ili upewe nafasi? Unadhani kitu gani kinachochangia hasa?
Uelewa. Uelewa ukiwa mdogo.
Okay. I say.
Na huruma pia. Na mtu kama ana hofu ya Mungu. Ukiwa na hofu ya Mungu vitu vingine vingi utaviogopa.
Hey. Mbigili, yawezekana kuna dada, binti, mama yeyote anayepitia changamoto kama uliyowahi kuisema, au ana mwili mashallah kama wako afu unamuia vigumu kwenye hizi kazi mnazozifanya. Ukipewa nafasi ya kuzungumza naye unamwambia nini huyu anayekatishwa tamaa, anayeumbwa rushwa namna yoyote ile, fedha, muonekano, anasema hawezi, mwingine hata kukatishwa tamaa kwa namna yoyote ile. Neno lipi kwako?
Asikate tamaa, aendelee kupambana.
Okay.
Na mara nyingi watu wao wanakuwa na vipaji vikubwa sana. Yaani vikubwa sana ila wanakuwa wapewi nafasi. Lakini mtu anatakiwa asikate tamaa, aendelee kupambania ndoto yake. Ikifika wakati wa Mungu watu wataona tu. Yaani haijalishi kitu gani kitatokea hapo katikati. Watakaba, wataua, watanyang'anya. Yaani ikifika wakati wa Mungu hakuna wa kuzuia. Watu wataona tu. Kwa hiyo huyu anayemkatisha tamaa, yupo mtu ambaye anaweza akampa nguvu na akamshika mkono akamfikisha sehemu anayoitaka. Yaani Mungu hajaumba watu wote tunafanana roho. Kuna watu wana huruma. Kwa hiyo atamshika mkono kama nilivyoshikwa mimi tu mkono mpaka nimefika hapa.
Okay. Sawa. Tumalizie na Simba mweusi. Mother House.
Abe ndo mimi.
Wewe. Sasa Mother House, kama ulivumilia kipindi chote kile, sasa kitu gani kinakutia hofu?
Miungurumo. Kwani mimi ni pongolongolo eh? Wewe huwezi kulala katika nyumba yako ukiwa huna amani. Yaani unalala unasikilizia. Saa ngapi unasikia nini? Sasa bora ahame tu.
Sasa mbona kama kama unataka kukimbia nyumba unaenda kuomba hifadhi sehemu nyingine, au kweli alichokisema yule nyuma yako kwamba unataka kula tu?
Zile technical unajua. Yeye moja unapiga ndege wawili.
Au ndio? Kwa hiyo unataka upele unafua vyote.
Sasa je.
Akakushtukia lakini.
Ataingia tu kwenye 18.
Ataingia kwenye 18. Sasa huku ushatoa notice kwamba kijana wetu Kine bana aondoke muda wowote ule, ushachoka na ushamwambia hivyo. Sasa akiondoka utarudi na gia gani tena kule?
Kule ndio mbona zipo nyingi, kuna kufanya fanya usafi mule ndani. Si nyumba kubwa na wewe unamuona mvivu mvivu. Unajua watu wenyewe wanajifanyaga wavivu. Kwa njia zipo nyingi.
Unatumia uvivu wao.
Sasa ujiulize Kine nishampa hela yake, maana nimejinani tu lakini sijui hela yake naipata wapi.
Koba za usi umetoa wapi na huna uhakika?
Ndio.
Lakini Kine mara mwisho bana kajitetea. Afu mama Mazausi, ngoja tuongee kitu kimoja hivi. Kwa napiga chabo kwenye vyumba vya wapangaji wako.
Lazima.
Sasa Kine akiwa na mtoto anachungulia.
Ndio wale wanaopigwa sipoku za macho kwenye madirisha.
Kwa hiyo Mazausi huogopi chabo.
Acha mswa kizushi bwana.
Sasa wewe ulijuaje kama mle ndani hana TV, hana sijui nini, na unamwambia kabisa wewe unanidanganyaga siku zote unaangalia movie sijui unaangalia na hauna TV.
Ndio nilichungulia.
Ulionaje? Na alikwambia kweli nichungulia.
Sasa nitajua.
Ndio.
Ndio nilichungulia.
Haya, na connect Bluetooth ya simu.
Kwa hiyo simu ndo sabufa. Fanya watu wana akili bwana.
Au sio? Haya, ngoja tulizane tu kwa uhalisia kwenye maisha ya uhalisia. Siku kweli umesikia miungurumo pa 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 pa, mara ukafungua mlango. Huyu hapa Simba na mwili wako Mazausi.
Huwezi kukimbia, naona itakuwa siku ya, itakuwa wakati ndio ushafika. Unakimbia, unakimbilia wapi?
Wapi? Aisee. Sema moja kati ya kitu ambacho binafsi nafurahishwa na wewe ni kwamba you always straightforward. Yaani wewe umenyooka, yani unamwambia mtu aondoke, lakini hapo hapo kuna namna fulani huna uhakika wa yeye mwenyewe kumlipa kodi yake. Kwenye uhalisia maisha ya kawaida, wenye nyumba kama wewe na vijana ambao wana changamoto kama hizi ambazo unajua huwezi kuzitatua, lakini pia humfahamu kiundani, unadhani ni kipi sahihi kwa mama mwenye nyumba kumsaidia kijana kama yule?
Sio kumfukuza. Ni bora umuite, ujaribu kumuuliza kwa kina. Mwingine anaweza kweli akafanya siri kutokana na alipotokea, lakini ukimfuata kiutaratibu anaweza akakuelezea na ukajua jinsi gani ya kumsaidia. Kwa sababu unapojua tatizo la mtu unajua pia uanzie wapi kumsaidia.
Sawa. Muda si rafiki, mimi nikueleze hili ningali bado nimekuona. Hongera. Unachokifanya ni kitu kikubwa, wengi tunaona, na yawezekana shabiki zako si wale tu wanaoacha maoni ama wanaacha comment. Kuna wengine wengi ambao hawajapata nafasi ya kuandika, lakini wanaona unachokifanya. So endelea kufanya unachokifanya, unafanya vizuri sana na naamini unaweza kufanya vizuri zaidi ya hapa. Neno lako la mwisho kwa shabiki yako na shabiki mpya ambaye unampata leo hii, namna gani anaweza kukupata?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi hii. Pia nashukuru familia yangu kiujumla. Pia naishukuru Chumvi Nyingi Gang pamoja na mkurugenzi wake Chumvi Nyingi. Na nashukuru pia fans wangu wote wanaonifuatilia, wananisupport kwa hali na mali. Haijalishi wataniona wapi, lakini ni watu ambao wananifuatilia na kunisupport. Pia nawashukuru na nyinyi kwa support yenu. Na pia nawapongeza kwa kazi nzuri mnayoifanya. Kwa fans wangu wafuatilie Chumvi Nyingi Gang, wataona kazi zangu. Hivyo waendelee kutusapoti, wasubscribe, watufollow, yaani waendelee kutusapoti kwa hali na mali, kwa sababu sisi hatuwezi kuwa bila wao. Ndio.
Neno zuri la mwisho hapa, sisi hatuwezi kuwa bila wao. Naamini una nafasi kubwa sana ya kuunga mkono, kuwa support, kwa sababu always we have to support our own. Ni muhimu sana kuunga mkono vilivyo vya kwetu. Kabla hatujajua kwa jirani kimepikwa nini, lazima tufahamu bajeti yetu ndani. Vivyo hivyo, kabla ya kutambua na kuelewa ubora wa majirani zetu, basi tujifunze zaidi kuwaunga mkono na kuboresha kilicho chetu hapa ndani. Anaitwa Mbigili, Mother House mmoja matata sana, ambaye anasema yeye anapiga ndege wawili kwa jiwe moja. Tulikuwa naye. Okay, asante. Anyway, jiwe moja kwa ndege wawili. Hivi ikitokea sasa akakupa ushauri, mwache yule kijana aendelee kuishi hapo, alafu hamia kwangu, uko tayari?
Swali la kizushi wewe mwenyewe.
Toka kwenye kiota unaenda kwenye dungu.
Chapu haraka.
Sana.
Anyway, it was funny and nimefurahi sana kukutana na yeye. Naamini si mara ya mwisho kukutana naye. Kama kuna swali ambalo unatamani kumuuliza na sijamuuliza, niachie kwenye ulimwengu wa comment. Next time nitakapoonana naye, swali hilo litakuwa la kwanza kabisa kumuuliza. Mpaka muda mwingine, usisahau kusubscribe na kutana on notification, kutufuata katika mitandao yetu yote ya kijamii, Instagram pamoja na Facebook page yetu kwa jina la Hatua TV. Lakini kwa kazi nyingi kutoka Chumvi Nyingi Gang, okay, unaweza ukazipata. Kwa mfano kuna hiyo filamu ambayo inaendelea ama tamthilia inayoendelea ya Simba Mweusi inapatikana Chumvi Nyingi Gang, lakini pia kuna nyingine House of Trouble kupitia Chumvi Nyingi TV. So tuendelee kuunga mkono mpaka muda mwingine. Hatua TV with you everywhere.